Katibu wa Elimu, Malezi, Mazingira na Uchumi wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Ubungo King Rashid Mlanga amewataka makatibu wote wa kata wa jumuiya hiyo wilayani humo kila mmoja kwa nafasi yake kusimamia maadili na malezi katika kata zao badala ya kusubiri serikali kuu ianze kuzungumzia mmomonyoko wa maadili. Mlanga ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Ubungo uliofanyika Mburahati, ambapo amesema katika kuelekea maadhimisho ya wiki ya wazazi ambayo inafikia kilele chake Aprili 4 mwaka huu, ambapo amesema kuwa kumekuwa na mmomonyoko wa maadili katika jamii na kero kwa wananchi ambazo ni jukumu lao kama viongozi kuwasikiliza wananchi hao na kusimamia swala zima la malezi.
Mwisho natoa maelekezo yote maema wote wa kata zangu ambao wako ndani ya wilaya ya Ubungo, kila mmoja kwa nafasi yake asimamie majukumu yote tuliyoainisha katika taarifa yetu ambayo tumewasilisha leo hapa. Kwa hiyo mimi niwatoe shaka wa Tanzania, tunafanya kazi kweli kweli, tutaisimamia serikali. Hiyo ni kazi yetu ya msingi. Hatusubiri serikali izungumzie mmomonyoko wa maadili. Ni jukumu letu sisi kama jumuiya, ni jukumu letu kama chama kusimamia hilo. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa chama tuliochaguliwa, lazima tusimamie majukumu yetu ipasavyo na tusikilize kero za watu wetu, kwa sababu leo hii wananchi wana kero, hakuna wa kuwasemea kero hizo. Kwa kuipa ridhaa CCM, hilo ni jukumu letu kuzungumzia hizo kero na kuzitatua. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye ana masikio makubwa ila ana mdomo mkubwa pia wa kuzungumza na kukemea. Sisi CCM nafasi hiyo tunayo na tunaweza kutekeleza hilo, na hilo ni jukumu letu, na hapa tunatekeleza ilani ya chama chetu. Mimi niwaombe tu wana CCM na wale wapenzi wa CCM na wananchi wetu kwa jumla wawe na imani na CCM. CCM inafanya kazi wake nzuri kweli kweli, na tunadumisha tamaduni zote zile ambazo zilikuwa zina mmomonyoko wa maadili na nini. Kwa sasa hivi, kwa nafasi yetu tuliyopewa nguvu ndani ya jumuiya zetu.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Jumuiya ya Wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam Edison Fungo amesema jumuiya hiyo itaendelea kutekeleza majukumu yake ikiwemo kupanda miti na kuhifadhi mazingira, na amewashukuru wanajumuiya hiyo wilayani Ubungo kwa kufanya shughuli za kujitolea ikiwemo kupanda miti na kuhifadhi mazingira, jambo ambalo limeipa uhai jumuiya hiyo kuanzia ngazi za chini, na kwamba jumuiya hiyo sasa inajipanga kuanzisha miradi ili iweze kujizatiti kiuchumi.
Wilaya ya Ubungo leo ameadhimisha kazi zake tangu alivyoanza juu ya usafi wa mazingira. Maadhimisho yake yamefanyika kweli, mkutano leo umefana sana. Sisi kama viongozi wa kimkoa tumegawanyika katika maeneo mbalimbali kuangalia, kutazama kazi zilizofanyika katika wilaya zetu zote ili tuweze kufanya majumuisho ambayo tutafanya tarehe 4 mwezi wa 4 pale tufanya kimkoa hapo nani Mwalimu Nyerere. Kwa kweli napongeza watu Kinondoni na Ubungo, wamefanya kazi nzuri. Jinsi taarifa yao ilivyosomwa katika mambo yao yote waliyofanya, wametekeleza jinsi tulivyoagiza, jinsi inavyoagiza Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Wazazi Taifa. Kwa kweli tunapongeza sana kwa kazi ambayo wameifanya ndugu zetu. Ni juhudi hizi zote ambazo zinafanyika ni kutokana kwamba jinsi gani chama chetu kimeanza kuimarika na kimeanza kuimarishwa ili kukijenga, kuwajenga kushuka chini kwa wanachama wake, jumuiya zake na katika maeneo mbalimbali ambayo tuna maagizo ambayo ameagiza mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa taifa ambaye ni rais wa Jumuiya ya Muungano wa Tanzania. Jumuiya hii ambayo ndio yenye majukumu makubwa sana ya kufanya kazi. Ukisikia jumuiya yote kufanya kazi, kwa maana jumuiya yetu ya wazazi ina mambo makubwa matatu. Kwanza, jumuiya ya wazazi ni malezi, maadili ya vijana, maadili ya kila jambo ni kazi ya jumuiya ya wazazi. Pili ni elimu, kuhakikisha vijana wetu wanasoma kila sehemu, nyanza ya elimu, elimu yetu iliyo bora. Ndio maana tuna shule wazazi, tuna maeneo mbalimbali ambayo tunafanya. Lakini na uchumi. Uchumi ni jambo la msingi sana. Tunapongeza kwamba Rais wetu ametuambia tuweke viwanda. Ni jukumu la wazazi, na sisi tunataka tuanze kujiandaa kuhakikisha kwamba jumuiya ya wazazi inakuwa na miradi, kuhakikisha kwamba na sisi tunakijenga chama chetu, kukiletea chama chetu.
Naye katibu wa tawi la Mburahati Barafu Shani Omari ametoa wito kwa wanachama wa vyama vingine kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi.
Na wasii vyama vingine kwanza wajiongeze, warudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwanza Chama cha Mapinduzi kina mwelekeo na kina mshikamano. Kwa hiyo warudi na kina umoja, kwa sababu watakapokuwa wamerudi humu tutashirikiana pamoja, kwa sababu waliokuwa wanayataka rais wetu John Pombe Magufuli ndio anayafanya. Wanataka nini tena?
Kama si hayo ambayo anayafanya John Pombe Magufuli ni mambo mazuri, basi tumuunge mkono, na ndio maana na sisi tunamuunga, tunapanda miti, tunafanya kazi mbalimbali za kuendesha chama chetu cha Mapinduzi.